Nguvu ya maana ya thamani yenyewe wanapanaka ni nini? Unasikia? Itokea mwambia cadeau ya nguvu mu culture ya Rwanda ni ile ngombe njo yenye inafaa na yenye inasikilikana na yenye iko na nguvu, iko na impact mu culture ya Rwanda juu ya kupana cadeau fulani.
Moise leo James Kabarebe anakuwa Mnyarwanda, haiko tena Mnyamulenge.
Yeza Haiko mimi nasema, kama nasema Moise alikuwa na pose question.
Kokote kwe mtakuwa mnatia watu wanaenda tu, hakuna kukatala.
Wasikia? Njo ile
Munyarwanda mi sijali kweli mi.
uko na ingine tena, na ingine tena kusulingia tena, ingine kusulingia tena Moise, unajua kama bamushi ni bafuga nabo banafuga ba mingi, presque ba mingi iko bazibaziba, iko bamushi ya wapi na wapi na wapi na wapi. Nabo bibi banafuga mangombe, nabo ukikutana nabo utakutana nabo sote mafamie sote tutakutana nabo ile kupana mangombe mu mariage na kupatia watoto yao ngombe sote nayo biko nayo. Mimi sibajeje, mimi sibaseme, lakini kitu mimi niyo pasa kusulinye, inawezekana ye Vital Kamerhe aliweza mu culture ya nani ya Rwanda cadeau ya maana ni gani? Bakampita wanamwambia swate ni ile ngombe, na akabifanya vile vile. Asante.
Mutusaidie mkwe mnatuweka wazi na wakati mnaambia watu hapa kuko 87, ujue chini kuko karibuni de 2000 yenye iko natufuata.
Ndio, ndio.
Nikikumbuka wiki 3 zilipita, palikuwa weye, palikuwa Mwamba, palikuwa kwetu Kivu, mulisemaka kwamba Babembe baliweza kidnapper watoto ya Banyamulenge 200, 300 wakaenda nabo Nyarugusu.
Mm. Sasa unamuuliza swali mubyenye baliongea wala Thank.
Sasa sorry, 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 sorry. Ah, la, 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 la.
Huh.
Tukiangalia kambi ya Nyarugusu iko under Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa haiwezi karuhusu mtu akuwe na watoto ya mtu mwingine na ripotie kama ni watoto yake, hata mkwe wawili, watatu, wanne, watano, mseme kama ile desa truasa ni watoto yenu, lazima kutakuwa suspect. Swali yangu ni hivi, kunaweza kuwa ripoti yoyote ile yenye mko nayo yenye nasinifie ile maneno yenye mnasemaka hapa kwa panel, kama bale watoto walikuwa kidnappés Baraka, kama ni Baraka, kama ni wapi, bakaenda Nyarugusu njo wanachungiwa au vinakutokaka mkichwa tu?
Kila siku nawaambiaka hivi, haiko nyie ndio mtatufundisha historia yetu. Sisi tuko na tunajua historia yetu. Unasikia? Benye unasikia? Basemaka mwenyewe alilumia na nyoka. Unaona kisi mwenyewe alilumia na nyoka njo mwenyewe alikuwa kitumba ya nyoka kuzia na mwenyewe akulumia naye. Unaona kisi wewe utaweza kuruka kitumba ya nyoka na kisi mimi nililumiwa nayo tofauti. Sio kwa unanisikia? Kile kilitupata, kile tulipata na ndugu yetu kiko grave mioyo yetu, kiko grave mwa akili yetu. Unasikia? Na mabaya yote aliyotupata endelea kutupata. Sisi tunajua uzito yayo. Sio ndugu yangu. Wewe utaongea kwa santima zako, kwa ile chuki yenyewe uko nayo, kwa hiyo unataka. Lakini historia yetu, historia yako wewe, historia ya familia yako.
Moza hawayamuelewa venye anaongea mmoja.
Mimi nasikia mimi nasikia nani?
Ah ah,
Nishasikia.
Kabange Kabange
bado hawayamuelewa.
Kabange, Kabange,
bote wameingia pembeni, na mwenye aliuliza swali na mwenye anajibia, bote banauliza Lupengo.
Ah, ah, sawa, lakini ni swali ukishaikubali kuijibu, ukishakubali kuijibu, uijibu kama unaijua. Unaona, ye kweli aliingia akukea mumada, lakini sa alitia hoja yake, manake aliona zile mavideo zenye bale babinti biko najitetea.
Kabange, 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 Kabange.
Okay.
Jinsi unafikiria, jinsi anafikiria, jinsi mwamba alisema, jinsi tulisema, si yeye atataka tumrudishie jinsi anataka. Unasikia?
Mm.
Umoja wa Mataifa ilikuwa haikutangaza, lakini kenye kilifanyika kilionekana na bandugu yetu na taifa letu, vyote venyewe vilifanyika kwa mnabitikaka na maojo inapitika juu ya Watusi, mnabitikaka.
Moza Moze, acha nikusaidie kidogo, na weye unapengama sana.
Yes.
Acha nikusaidie kidogo. Sidhani kama umeishi Mulenge. Umeishi Mulenge?
Itoka mu 85. Lakini iko na nani?
Okay. Mie sikuishi Mulenge, lakini wenyewe waliishi Mulenge, wana historia ya Mulenge. Ba nani ba mwamba hapa mbele hii vitu vyote vijitokezi, balikuwa banaongeaka hapa wazi, banasema kuna watoto walibebewaka, baliua bazazi yabo bakabeba batoto, na ile kitu haiwezi kashangaza
Basi ulisikia mimi na binie, sibinie? Na mimi sibinie kila kitu.
na ile kitu haiwezi kashangaza.
Unasikia? Vinajulikana, visilikana, unasikia?
Tanzania ukibeba mtoto mkimbizi mwenyewe umebeba akwe wako, asipokuwa wako, kama ulienda kumwaregistre ku dossier yako tayari banafata kile kenye unabambia, habatafuata kenye haukubambia. Kama balibandikisha ni batoto yabo, batakuwa ni batoto yabo. Kama balibandikisha ni bayatima, batakuwa ni bayatima. Vile vitu tulikuwa navyo pale Tanzania, batu na batu balikuwa naingia na batoto bafamilia, banaingia na batoto yabo mayatima, balikuwa bengi pale. Ina depend na dossier yako na batu yako. Sasa
Maki na wale mtoto wako wa kwanza akwe wako juu mimi naona mfananaki.
wa wapi?
Maki.
Kama hanifanana tafanana babake jo mie ule.
Okay, Dativa.
Leo mtatumaliza hapa mwe.
Mm?
Acha tuendelee.
Da, Mimoza, sorry, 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 sorry.
That is, acha tuendelee na
Dativa.
tuendelee.
Oui.
Explication yako iko clear, lakini iko rare kuripoti watoto 200. Hizi kazi za mashirika tumezitumikemo karibuni miaka 12, lakini iko rare batoto 200 wote uripotie, hata mubadivize ku familia 10, iko suspect.
Okay. Sikia sasa nikuoneshe.
Le Kongo hakuna kitu mnaitika.
Pale tulikuwa na batoto 10, apepre batoto 10. Kabange anabajua pale. Ni batoto abakuingia kata na mzazi, baliingia kabo benyewe. Bazazi balikuwa Mtanzania, okay? Kumbe kile kenye unataka ongelea ya kusema haiwezi kakubalika, inaweza kakubalika tu juu batu be balikuwa murugufu ni bengi, be balikuwa Nyarugusu ni bengi. Kambi ya Mkugwa ilikuwa ni mix, ni batu benye matatizo binafsi ambao hawawezi wakachangana na wengine, una okay?
Dada Tiva, acha nikusaidie kidogo.
But,
Musheria ya UNHCR ababishaki neno ya mkimbizi. Utaweza ingia na kesi yako wewe hauko hata hauko mtusi na unamwambia mimi ni mtusi. Ule resettlement hata, au protection hata pingana na we, na ukisema haba bote ni batoto yangu,
Thank you baba.
Hizo ni policies za kazi Kabange.
atabatia ni batoto yako.
Ndio.
Kwa hiyo Tanzania sasa bao walifika bakufika kama ni wakazi ya Tanzania, balikuwa ni wakimbizi, na mwenye alikuwa anabaongelelea ni ule mwenye alienda nabo, ni banani batoto yangu that set, banakupatia kadi ya batu 10, ndio vile vinekalaka.
Aha, that's it.
Asante.
Hii dosie mko mnaleta hapa, maana yake yule fio wa mama Dativa naye hakwake wake juu kibangalia ni tofauti
Okay, hiyo inaisha.
Utamjua wapi na
huku.
Graka Bange,
utamwonaka wapi?
Mimi
merci.
Ushakaona mimi na posti.
niko nauliza vyako na mama Dativa mtamalizana.
Mi niko na swali, niko na swali.
Utaonaka hata mtoto wangu mwa hivi vitu mie.
Sorry, sorry. Ngoja nimalize swali yangu ya pili, naenda kumada ya leo.
Ah, si tunajuana mu privé.
Grand Moise, nikuulize hiyo swali ama?
Happiness na we leo tension inashuka. Nase tunajuana.
Oh, okay. Hii swali nataka nimuulize host. Host, wewe unatuulizaka maswali lakini si hatuyapataka muda kukuuliza. Leo na weye tunaomba utujibie.
Na we kiako kinakupata.
Nina sisi mlikamata watu walikuwa mkanisa mwingine yote mkaipeleka. Unanisikia vizuri? Wamama walikuwa wajawazito, mlichana mimba, mkapeleka watoto wadogo sana ambao hawajielewi.
Peleka wapi?
Twende sasa polepole.
Simutulie, simataka waambie. Mbona mnaanza kuelewa?
We ni mubembe.
Peleka sehemu gani?
Tuko na wafamilia, ona, sikia nikwambie, tuko na wafamilia kwa sasa wangaliki wanatoka kule na hivyo wajolewa mwasha kwa Waislamu, wengine hawajui hata manake wanaambiliwaga tu wameshindwa kutoka.
Unasikia? Tuko nao mingi sana wanapana usho. Ona, ndakuleteaga umoja hapa mie, mmoja mwa wao. Kama anasema venye anaweza kaongea hapo naweza kalia, lakini sasa tatizo yenu nyie mko na ile roho tu mbaya. Lakini kitu naweza kwambia, mimi siko hapa kusudi nijiexplain kwako au utanipatia justice. Lakini kitu kimoja unapaswa kujua. Unasikia? Hakuna mtu mzazi ama mtu mwenyewe anaweza kuja hapa kutusemea uongo kama watoto wake walitekwaga nyara na ni uongo na bro, pako brave na wao watu wangaliki na uhai. Wewe sio kwambie. Mie niandikie ni box unipe namba yako.
Uh-uh.
Unasikia? Nipe namba yako.
Ulisikia swali niliuliza, lakini kusudi kurupuke hivyo vyote, niliuliza je, muna ripoti yoyote kutoka UNHCR kama vile kitengo cha Umoja Mataifa kilichokanusha kulingana na hiyo ripoti yenu?
Sikia nikwambie, acha mimi nakupatia preve.
Ndio swali langu, hapana kurupuka tu.
Okay, so sikia nikwambie bras. Tuko na maripoti tulipanaga, tuko na mavitabu, tuko na historia. Ungekuwa niko na namba yako ningekupatia vyote
Na njoo nilikwambia, nimwambia 100% haiko wewe utatuambia historia yetu.
unasikia?
Wale wenyewe ilifanyika.
Na kingine kitu sample
Ongea historia ya kwenu.
Ya Kabange, unaweza jibia ile question lakini tunakuwa mnauliza.
kingine kitu unapaswa jua wewe sample
Jameni, jameni, jameni.
Hapana.
sikia nikwambie.
Eh.
Sie na majirani zetu Wabembe tuko na historia kubwa, wenyewe wanajua wenyewe walitufanyiziaga. Mkija hapa kusema oh, mko wawaji, mko waji. Naonaga sasa msamtani mlipoteza ufahamu. Mngejua unyama Wabembe walitendaga Wanyamulenge hii miaka kadhalika, mko nakuja hapo kujionyesha sawa huyu happiness kama ungejua.
Sasa Brice.
Yes.
Niko na swali.
Maana yake Banyamulenge ndio bayawayaka kuua Babembe.
30% Watusi lakini 70% ni Wahutu, wote wanaitwa kama ni Watusi. Kama hiyo vitu kama nasikia kama mnasema makombola na nini, utakuta mlikuwa wajeshi wa Kifuliru, wajeshi wa Nande, wajeshi kama watano wa hivi Wanyamulenge, kisha wanasema eti walikuwa Wanyamulenge, lakini Wabembe walikuwa wanakuja mu village yetu ya Kinyamulenge. Wabembe wanakuja mtoto mkubwa anakuja na mkuki na mpanga, wanakuja kuangamiza Wanyamulenge. Sio tu zamani, hata na buli leo unakutaga mavilaji ya Kibembe na Wafuliru wanafanya renyo kwenda kwa ataki Banyamulenge. Hakuna siku moja utasikia Mnyamulenge village tunafanya renyo kwenda kwa ataki nani village ya Wabembe. Kama vilipitikanaga Wabembe wakufi walipigwaga na marebel, sio Wanyamulenge. Nile gisi wanasemaga leo M23 mnasikia ni Mtusi, japo 70% sio Batusi, 30% ndo Watusi. Ndo vile gisi historia iko.
Brice, Brice, Brice.
Unaambia kitu kimoja kama yes, nakusikia.
Massacre ya Mwangolo ni Ubembe huko. Ni nani balifanyiziaka bale bamalikia wa Ubembe?
Ah,
Kama wewe unasema hakuna sehemu. Massacre ya Mwangolo. Batu zidi ya 180 baliuiwaka, balikuwa ni batu biko mkanisa.
ona,
Ni banani balifanyaka hiyo?
nilikuwa kwanza na drive hivi nafika, acha nikwambie Kabange, ulizaga historia, mimi nimekwambia hivi, mimi nilikuwa nakujibia kama waliuliwaga na wajeshi kama ilikuwa ni wakati ya RCD ama ya
Nijibie kwanza hiyo. Mimi sitauliza historia na kuuliza wewe. Ilikuwa wakati wa RCD le 28 le 27 Octobre.
Okay, so swali langu ni hili, eske wakati ya hiyo wakati ilikuwa tu ni Banyamulenge walikuwa mwa hiyo kikosi?
Ndio wenye walishukaka pale ni Banyamulenge.
Ah, ona Kabange, unaongeaga sometime ukweli, lakini tunachunguza Banyamulenge kama tushawahi kuwa na kijeshi ni Gumino tu, lakini kama unasema RDC au wakati ya AFDL hiyo ilikuwa inachangiwa.
Hii ni kweli ndugu yangu. Sema kama haujui wala kusaidie mauaji ya Kongo ni watu yote baneshaka uwana.
Mimi niko nakwambia realite.
Sio aseme mwe ndio amuya wala wengine ndio baneshaka uwa.
Ona Kabange, sijasema kama watu wote wajauanaga, lakini sie Banyamulenge.
Ni watu wote baneshaka uwana. Kwa hiyo watu wakitaka kulalamika vifo, tulalamiki, tulie ile vifo ya watu yote, ikiwa ni Bafulero, Babembe,
Kabange, Kabange,
Brice, unajua kama
Banyamulenge.
Kabange, nisia kwanza kidogo nikwambie kitu
Kabange
Ndio
kimoja.
Bongo Kabange anasemaga tu hapa kumtandao ni kuita Mnyamulenge Mkongomani na basi.
achilani mali yote ongee. Ikikuwa kulilia vifo tulilie vifo Babembe, Banyamulenge, Bafulero, juu hiyo maklan zote zile za Kongo matribi. Wewe wote mnashaka uwiana. Hakuna mwenye yuko mtakatifu.
Okay, hiyo naikubali, lakini pako utofauti, unasikia? Sie Banyamulenge tunafanyizi, acha nikwambie example typique. Ushasikia Banyamulenge na Bafuliru wanafanya renyo kwa take nani village ya Wabembe. Hata siku moja niambie, ushasikia hiyo?
Sasa unataka nini?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Acha Kabange amujibie.
Unakia lipisha kisasi.
Twende hivi. Nijibu Kabange.
Brice.
Nijibu.
Vile vyote havina maana.
Yenye unapasha ujue kidogo,
Na nini?
Jibu swali nilikuuliza.
nitakujibia. Nitakujibia.
Ushasikia?
Yenye unapasha kujua Kongo iko mu conflit na hiyo conflit iko manipulated.
Tuache kusema leo. Acha nikwambie hivi kitu.
Unaona conflit ya Kongo iko manipulé.
Acha Kabange. Kabange, acha nikwambie hivi. Unasikia? Babembe washawahi kuita Banyamulenge murenyo ya siku 3. Hiyo ni zamani, sio hata leo. Murenyo ya siku 3 wanatuambia tunataka ng'ombe zenu na tunataka tuoe wa dada zenu. Hiyo ishatokea. Babembe wakaitisha Wanyamulenge murenyo ya siku 3. Wakasema tunataka mtupatie ng'ombe zenu na mtupatie watoto wenu tubaoe. Unasikia? Hiyo ishakuwa. Kitu kingine unapaswa kujua. Wabembe hakuna Mnyamulenge ashakuta mubembe mushamba amwambie nipe kwenye ulilima ama nikuue. Lakini wabembe washakuja wanakuta Mnyamulenge ako ng'ombe zake, wanaambia tupatie ng'ombe na wanawacha wanamuua pale. Sio mara kwanza, sio mara pili. Hiyo ni kitu unapaswa kujue. Unasikia? Mwaile Kongo marebele ziko mingi sana. Wafulero wako na rebel, Wabembe wako na rebel, lakini hakuna Mfulero utakuta anakamatiwa Bukavu, Kinshasa kwa sababu pako Biloze Bishambuke. Hakuna Mbembe utakutaga anakamatiwa Bukavu, Kinshasa, Goma kwa sababu pako ya Kutumba. Lakini Munyamulenge kwa sababu alikuwa Twirwaneho, watu walikuwa wako pale. Imaginez-vous mu 2017 population ya Wanyamulenge wadogo walikuwa pale minorite. Tunaingiliwa na Red Tabara, wajirani zetu Wabembe na Wafulero na Wanyindu wale kusema kuja watusaidie kupiga mtu anatuingililia, wakamwapue. Na kingine kitu hapa hapa Fizi ndio palikuwa red ilikuwa inatangaza vita kama mpira hapa mu 2017.
Brice, Brice,
Unasikia? Twende pole pole.
Mupandishe Rosa akiaeleze vya bayomba yake wa Red
subiri kidogo.
Twende pole pole Kabange.
Tabara.
Unajua kama ile Red Tabara, unajua Red Tabara Kagame alikuwa anataka kuprepare kufanya massacre ya Banyamulenge.
Mwache kuongea propaganda.
Mimi nakwambia Kabange, mimi nakuuliza hivi bila kusema tunatushtumu Red Tabara.
Kwa vile Red
Kabange,
Kwa nini?
Tabara ilikuwa inafunguliwa
ukishasema se Kagame atapepana nani ya Banyamulenge kweli?
Twende pole pole. Twende
kisha
Unasikia ile vitu viko na sanze kweli Kabange?
Kabange, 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 Kabange.
badéclarer nchi.
Kabange qu'on se le dise quand même.
Mimoza, subiri kwanza.
Unagongana mumoya mumoya.
Wache vitu mwana bora tubele kudanganya bure bure Kabange ndugu yangu.
Ona, Kabange, acha, Mimoza, subiri kwanza.
Kwa Red Tabara mwenye aliifungulia njia ni Rwanda.
Kabange, Kabange. Kabange, acha nikuulize swali moja. Red Tabara ilitoka, twende polepole.
Ni kweli ni bongo?
Red Tabara, mimi njia yote ilipitia.
Ilitokea wapi Red Tabara?
Ona, twende polepole. Njia yote ilipitia Red Tabara kuja kuwa Mnyamulenge. Kwa nini weye jirani yangu Mubembe Mufuli tunaishi pamoja, kwa nini uungane nao kuja kutuangamiza ule kusema uprotege jirani yako?
Bo, unauliza mzuri mpaka pale kama baliungana nao ni vibaya, kama baliungana nao ni vibaya, lakini swali yangu ni hii.
Sasa kwa nini unatake Bafuliru unasahabu mwenye alibaingizaka kule kwenu balipitiaka wapi?
Sasa mimi nakuuliza kitu kimoja.
Brice,
Mimi ndo maana nakuwa nashutumu FARDC kwanza mbele.
kama baliungana juu ya kuwaua ni mubaya, lakini swali yangu sasa ni hii: kwa nini Kagame alipatia Red Tabara njia?
Haukuvijua ama ulivijua? Mimi nakuuliza ulivijua haukuvijua?
Kwa nini?
Lakini
Yaani
Kagame ndio alituma Red
Kabange,
Kabange kitu inapasha souligner,
Tabara.
ungelimusikia
Ona, wewe
Kagame
kwanza.
nakuuliza
Rosa huyu hapa
hawezi kamata
Kabange,
mumupandisha kia ongea bayomba yake,
Red Tabara
Twende moyo moya kwanza.
mumupandishe. Rosa panda, utashuka, panda
iende kutana mwingine mtusi kule.
Sie
utafute
Mimi
Kabange
tuongee,
solution ya
ile
tuko
nakuuliza hivi,
bayomba yako wa Red Tabara.
haitakuwaka Kabange.
we Kabange, hiyo vita
Kabange ile
Mupandishe
Yangu ni
haitakuwaka,
Rosa.
hii, kwa nini?
Mimoza na wewe
haitakuwaka, haitakuwaka.
Tuongee umoya umoya, tuongee kwanza umoya umoya.
she tunapenda tuongee,
Swali
Kabange, mimi
hatuyakia kusikia
yangu ni kwa nini
nakuuliza
huu Bruce.
Rwanda ilipatia Red Tabara njia ipande mpaka kule Minembwe?
ulivijuaga au kuvijuaga?
Ni kwa nini?
Twende polepole maanake, twende
Na silaha kumkono.
Ile
Na silaha kwa mikono.
polepole.
haitakuwa Kabange, Kabange.
Twende polepole, twende Kabange, maanake njia ya kufika Minembwe ni kupitia Rwanda.
Red Tabara ilikuwa Rwanda.
Niulize, nijibu, njia ya kutoka kufika Minembwe ni kupitia Rwanda.
Ukifika Kamanyola utaweza panda Minembwe.
Hauta
Ukifika tu Kamanyola utaweza enda unafika Minembwe.
palikuwa FARDC haikukua.
Lakini nani Brice, vitu vingine
Kabange Kabange
Bruce, Bruce,
tulikuwa naenda mreality.
kitu yenyewe
acha
Ni
unakuwa na
kukwepa,
Mimi
kwa nini?
souligner,
acha kukwepa, tuambie
nakuuliza hivi,
hakuna siku
ukweli.
mimi nakuuliza
Kwa nini walipita
Mheshimiwa Rais
hivi
Rwanda na
Kagame
Kabange,
silaha zao kisha
Mie swali
Acha
wakafika
yangu ni hii,
Kabange
ataweza kamata
kupatikana Minembwe?
na yeye bamalizane huko.
jeshi lingine liende huwa mwingine mtusi.
Brice, ni
Mimoza, Mimoza,
Mimoza mute,
kwa nini
Yes, yes.
Mimoza mute, Mimoza mute.
Mimoza, acha nimalizane kwanza na Kabange,
Rwanda ilibaacha bavuke na masilaha yabo?
Maliza naye.
acha nimalizane naye kwanza.
Ni kwa nini Rwanda ilibaachia ile Red Tabara?
Kabange,
Ilikuwa ni Rwanda, sisi wote tunavijua, tusidanganyane hapo.
okay, na mimi navijua na mimi sivikatali.
Ni kwa nini? Ni kwa nini Rwanda ibaachie njia Bapite Makamanyola kule ndiko walikuwa napitaka, tulikuwa nabisikia sisi wote.
Aha.
Banapanda mpaka ti banajongelea Banyamulenge. Kwa nini Rwanda ilibacha bapite na masilaha? Ni kwa nini?
Ndio. Na mimi sana nakuuliza hivi.
Nijibie kwanza, nijibie kwanza hapo.
Walipita Kamanyola. Mimi nakuuliza walipitia Mkongo au kupitia Mkongo? Na nani aliwaruhusu kutoka Kamanyola? Unajua njia kutoka Kamanyola mpaka Minembwe gisi ni kilometri ngapi Kabange?
Ewa mwenye anatembea na nia atekwe 1000 anatembeaka. Si batu walitoka Uvira mpaka Lubumbashi na miguu.
Twende polepole. Walipita mweneo za FARDC wa kupita.
Unamaanisha walipita wapi?
Unashindwa kunijibia, njoo jibu.
Unamaanisha walianzia wapi?
Wewe unijibie kwanza jibu.
Mimi niko nakuuliza hivi.
Walianzia wapi?
Uko nipoze kesho
Ona,
Kitu kingine napaswa souligner, Mheshimiwa Rais
kwingine kesho.
Kwanza nimalizane na Kabange.
Kagame hawezi tuma mtu mwenye atenda fanyia mwingine mtusi mabaya.
Kabange, Mimoza.
Brice, Nirépondre kwanza question.
Mimoza, subiri kwanza. Mimi nakuuliza hivi Kabange.
Pourquoi nirépondre kwanza kisha mimi utaniuliza.
Yes.
Ni kwa nini Mheshimiwa Rais Paul Kagame ile Red Tabara ilikuwa ni Rwanda.
Yes.
Anaiacha inatoka na silaha nzito nzito na kila kitu, anaiacha iende na ikukuwa naenda Burundi, bo balikuwa najua kama iendi Burundi juu ingelikuwa ni njia ya Burundi abangeliwapitisha ngambo ya Makamanyola.
Ona, ona, twende polepole.
Sawa, ni kwa nini alibaacha wale watu na masilaha? Ni kwa nini?
Twende polepole.
Sikia nani? Brice, Brice.
Mimoza linda kwanza gato ndangiza na Kabange man.
Isana na kibazo.
Mimoza baache.
Kabange, unaitikisha kama Red Tabara ilitoka Rwanda na mabunduki wakaingia Kamanyola. So nani aliwapea njia Kamanyola?
Ni Rwanda ndio iliwapitisha.
Unajua kama ni
Juu kama Rwanda ingelitaka kubadésarmer, sikia Brice.
Twende mpaka ya Rwanda ona.
Brice, sikia kwanza Brice. Brice, sikia kwanza.
Twende pole pole Kabange, Kabange, twende pole pole.
Hatubebani. Hatubebani.
Twende makesio Tueleze makesio ziko
Kesi yangu ni hii. Rwanda ingelitaka kubadésarmer, ingelidésarmer le Red Tabara yote. Jeshi la Rwanda linasabilika mu Afrika, alingeshindwa kubadésarmer.
Kabange. Kabange. Kabange, twende pole pole.
Kwa nini ilibacha silaha?
Kabange, twende pole pole. Si vile? Red Tabara kama ilikuwa mu Rwanda.
Man, mimi nasema kata hiyo hata Kagame sio mzuri kweli.
Sasa Kabange, sunisia kwanza twende polepole. Red Tabara kama ilikuwa Rwanda tunavitika ndo kwenye balikuwa. Sasa nakuuliza kutoka Rwanda, hiyo tungeuliza Banyarwanda kwa nini walikuwa mu Rwanda, lakini sasa waliingia Mkongo, na nani aliwaruhusu kuingia Mkongo? Ndio nilikuwa nakuuliza na wewe.
Ehe.
Na kazi ya FARDC ni kazi gani kuacha mtu aingie na silaha mwinchi yenye sio yake?
Jibu ni hivi. Bruce, sikia, sikia, jibu ni hivi.
Sasa mwenyewe aliwaingiza Mkongo, rais alikuwa pale ni Joseph Kabila.
Twende pole pole.
Hapo sasa.
Si ndio vile?
Aho.
Twende sasa pole pole.
Mwenyewe aliwaingiza Mkongo, mwenye alikuwa rais
Baba na mtoto.
Aha.
ni Joseph Kabila. Maanake biko na kitu walikuwa na prépare.
Twende mie kitu kimoja nasemaga hapa. Joseph Kabila yote tunayopitia leo hii Kongo iko na 90% wenyewe tunapitia leo. Mimi sio naitikaga.
Ndio.
Sasa tatizo ni moja.
Okay.
Sasa ona sasa subiri kwanza nimalizane na Kabange.
Kwa nini mnampigia mikono leo kama mnajua alikuwa mhalifu wenu?
Haiko bote wanampigia mikono baba.
Subiri kwanza.
Haiko wote ndio wanapiga mikono, lakini mimi sifurahi yake kabisa.
Kabange. Kabange, twende polepole sasa. Twende polepole. Sasa yule Tabara wauaji wakakuja wakatua. Kwa nini sasa hiyo Mubembe na Mufuliru na Munyintu wa jirani yetu walisaidizana nayo na FARDC? Manake ilikuwa ni kope ya wazalendo so, leo wa leo na FARDC, kwa sababu wote gisi ni waine. Imaginez-vous Red Tabara, FARDC, Biloze Bishambuke na Maimai ya Kutumba contre Munyamulenge. Kwa nini we jirani yangu leo uko unanishtumu eti mimi natumika na Rwanda, japo wewe ulitumika na mwenye anatoka Rwanda kuja kuniua mie leo?
Hivyo vitu viko compliqué.
Kabange,
Jibu hiyo swali kwanza.
Unashindwa sababu.
Jibu hiyo swali.
Unaona Brice? Brice.
Twende pole pole. Jibu kwanza hiyo swali.
Brice. Unaisha nipoze question.
Hapa tutalala hapa, jibu hamupati nyie wawili.
Unaona intellectuel anaanzaka njo source ya kitu ni kwa nini?
Ona.
Kulikuwa raison gani ya bale basoda bavuke mpaka baende Minembwe, kisha tena bale bale basoda benye balitoka Rwanda banakuwa naua tena Banyamulenge?
Brice, Brice, Brice.
Kabange, Kabange. Subiri kwanza, mimi subiri kwanza. Hakuna raison hata moya ya kuwa Mnyamulenge kwa sababu ni Mnyamulenge na tulikuwa warahia. Hiyo wakati hatukuwa hata na rebelle hata moya ya Kinyamulenge. Unasikia? Hiyo wakati
Brice, sika Brice, achilia mimi nirudie sana nikupatie secret ya mwisho.
Nisubiri kwanza tuende kidogo.
Secret ya mwisho ya naisha
Nisubiri kwanza kidogo
Hamuyamaliza cha kwanza.
ni génocide ndio balikuwa na préparer juu yenu.
Subiri kwanza nimalize. Kabange, nisikie kwanza kidogo.
Ile ilikuwa préparation ya génocide hii.
Nisikie kwanza kidogo Kabange. Tulikuwa tunasema ABC tunamaliza.
Unasikia? Kama Mnyamurenge alikuwa attacked na Red Tabara. Red Tabara akasaidiwa na FARDC, akasaidiwa na jirani ya Mnyamulenge. Na hiyo wakati M23 ilikuwa muvita, hakuna rebeli ilikuwa muinchi na gombana ya kugombana na Mnyamulenge. We kwa nini leo kuja kumshutumu Mnyamulenge mwenye ulitupilia miaka 8? We jirani yangu na mtu mwenye atoka nje na mwenye angenilinda, mnakuja kunataki muniue, mlikata wa mama maziba, watoto wadogo mkaua, mkapeleka ng'ombe. Hakuna hata rebeli ilikuwa pale. Nilikuja hapa kupania nikasema save Mulenge, ulikuwa wapi hiyo wakati? Kwa sababu hakuja kulalamika. So leo unaniona mubaya wakati weye jirani yangu FARDC government ya wakunilinda kufika mu 2019 Tshilombo iko pale ku pouvoir, akasema ke hiyo vita ni ya wafugaji. Imaginez-vous, ni ya wafugaji na walimaji. Japo najua ke nyumba zinalunguziwa, watoto wanakatiwa maziba kwa sababu ni Wanyamulenge, watu wenye hawana sama Mkongo wanakufa, lakini leo unasema Mnyamulenge ni adui wa Kongo, japo we Kongo ndo wenyewe ulifanya ule Mnyamulenge kuwa yatima, ukamuua bila hata kusema. Sio wote tulisema hapa save Mulenge, save Mulenge. Ona msikuwa anakuwa kulia hapa machozi yenyewe haikuagi. Mnyamulenge depuis 2016 kana kufa, mko nasema wache wakufe kwa sababu hatuna neno la kusema. Lakini leo kwa jumu Tshilombo anapatia mzalendo nani bunduki, wakimuua Mnyamulenge anaua mtu. Japo ya mtu ndiye alikuwa anaua Mnyamulenge. Tulikuwa tunaona, nawaambia kitu kimoja, tutaishi pamoja kwa kuheshimiana, lakini tunajua kama mnatuchukiaga na sisi tunawachukiaga, lakini tutaishi kwa kuheshimiana, kwa sababu hiyo wakati itabidi tuheshimiane, lakini hakuna wakati hata moja nyinyi mtatupendaga na sisi tunawapendaga hata moja, hata siku hata moja, lakini tutaheshimiana. Gisi unaishi na mzungu kwenye unaishi na ndio tutaishi na wewe mwa ile Kongo, kwa sababu hamtatutoaga, tuko pale na nous ne sommes pas ici pour demander la nationalité, mon frère. Nous sommes des Congolais de père et de mère, comme vous le dites. So tuishi pamoja, mtuheshimie, tuwaheshimie, hatuwapendagi hatuwapendagi na nyie hamtupendagi.
Okay, okay, hakuna shida. Ambia
Ndio vile
Edi, Edi,
ambia basi
mimi namaliza.
Edi, hapana kumeza
M23 itie bunduki chini.
Kabange, Kabange,
wengine maneno.
Endo ambie M23 basi itie
Kabange, acha na
Kabange, Kabange,
bunduki chini.
mimi niseme Kabange, Kabange, acha tusulinye hivi.
tuko kuweye Kabange.
Ile nani, ile Red Tabara sa ilikimbia Burundi, ulikuwa unajua kama kuko wenyewe walikimbia Rwanda na kuko wenyewe walijia munani mu Kibira, mshamba lya Kibira. Uko nasikia?
Mimi najua, lakini swali yangu ni hivi, Mimosa,
Twende pole pole Kabange, twende pole pole Kabange. Acha kwanza swali.
Mimosa, uongee na mimi utanipatia Moize nalomba dakika 2.
Utanifa utakupa ndio unajua nakuheshimia sana Kabange.
Ushiki bari.
Nakuheshimia sana, sasa tunaniheshimia. Sina vitu ya kukushokea ya kukuatake no. Sare Tabara ilitoka Burundi, kuko benye balikimbilia Rwanda.
Eh.
Na ujue kama mwale Red Tabara yenye kwenye likimbilia Muchibira. Uko nasikia? Yenye likimbilia Muchibira na benye balikimbilia Rwanda, Rwanda ilienda ikabatia watu Rwanda inafuatilia lua mzuri na kufuatilia kitu chote mzuri.
Mi sijue lelo. Like Moize sungipandisha Roja akiongea wanaongea.
Benye uko nasikia? Benye balitoka Muchibira,
Wewe shuka basi wamupandishe.
uko nasikia?
Haina shida, haina shida.
Benye balitoka mushamba ya Kibira, njobe
Hapa kuna yala ndani ya happiness. Sasa watamtia wapi?
uko nasikia? Njo benye balitoka njo baenda fanya ile mabaya kule. Siku basi upande hapa kwa panel ukamate Mheshimiwa Rais Kagame kwa akili yake timamu, kwa mafikiri yake ya kujenga Rwanda, akamate mtu wa kabila yake. Sasa unasema vile Mtusi amutume, alijua aende wa Mtusi mwenyewe alijua kisi Mtusi bali mfanyia genocide, gisa alipigana na ile genocide, gisa alikia kuishimamisha.
Aende uwa mtusi.
Uko nasikia? Akamate tena ule mtu ya kabila, hata kama njo batu amuna akili na kufikiria, akamate mwingine Mtusi ule munaita Red Tabara, amwambie wewe wa mwingine Mtusi.
Hivi Mimosa, hivi we kwa akili yako najua Red Tabara walitokeaka wapi?
Tulia, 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 we tulia. Mimi nasema
Kwa akili yako we. Ah,
nakwambia Red Tabara zilitoka Burundi. Uko nasikia? Kuko benye
ikaenda wapi? Ikaenda wapi?
Mimoza, ukimaliza kuongea utanipatia na mimi
Ikaenda wapi? Tupe mape yake.
ndamalize niko ongea Kabange.
niongee.
Ndio Kabange. Naona ndakia kujibia nyuma. Sivyo?
Achilia niongee na mimi dakika 2 Mimosa.
Politique kila kitu kitaweza, tout peut se faire mu politique.
Vinakuwa bako na rekodi ni vitu.
Mimoze kona eko.
Hello Samuel.
Ya.
Acha nifunge kidogo, acha nifunge.
Mu politique,
Najua hivi wamenirekodi sana.
Mu politique kila kitu kitaweza kuwa. Mu politique utaweza uwa mtoto wako.
Kwa mtusi hapana.
Nyamaza kimya, unaisha ongea, nataka kukuonesha plan B yenyewe ilikuwa. Unaona Buyoya sana anataka kupiga coup d'etat kwa huyu president mwenye alikuwaka Buyoya kama ni nani? Buyoya sasa alitaka kupiga coup d'etat après mazungumzo yao banatetea president wa Muhutu. Buyoya sasa alirudiaka tena. Ni kusiprenda Gamira sijui. Sasa Buyoya kabla ya kupiga coup d'etat kulikuwa Batusi bale walikuwa nakimbia kuma milima banakia mu makambi maburundi kule mabururi mawapi.
Pierre Buyoya.
Taya kupiga coup d'etat armée burundaise ilienda kuua Watusi wenye biko mukambi, na Buyoya akasema mimi napiga coup d'etat kwa sababu watu yangu wanamalizika. Saa ya enquête ya ONU ilifika, ikaonekana kama ni armée burundaise ndio ilifanya ile maputsch juu barudie ku pouvoir tena. Sasa nataka kuambia mu politique kila kitu kitaweza kuwa. Nataka kukuonyesha kama ile Red Tabara hiyo ilikuwa nakuya juu ya kufanya massacre na kisha ukwe déclaration ya État bakata État ya Sud Kivu na Nord Kivu. Nataka kukuonesha hii kitu sasa hivi hapa.
Kwa Kagame hapana. Kwa Kagame hapana.
Sikia sasa, sikia. Red Tabara iko construit na 85% ya Batusi. 85% ni Batusi. Mbona leo uko unaniambia kama Red Tabara tena iko naua Batusi wenzake? Tuko na visema hapa.
Unasema mimi nasema unasema 85 donc
85% ya Red Tabara.
Kabange,
ni kusema bale Bahutu wenye unasikia bale Bahutu wenye walikuwa na
Niache kwanza niongee, niache kwanza niongee, nikuoneshe kwenye yenye vilikuwa.
Mimosa, Mimosa, mwache kwanza amalize
mascarade
Kabange, usiku
Acha
please.
chaka.
naongelea Red Tabara, usiku naongea Red Tabara, wache Mubembe na Mfuliru na FARDC kwa sababu mpango ilikuwa ni umoja kumaliza Mnyamulenge.
nikuoneshe vyenye vilikuwa juu mu politique tout peut se faire.
Usiku naacha wa ndugu zako kwa sababu nani wamoja kumalizana.
Mimi siko hata mwa hizo kabila huko nasema.
Kwa sababu ilikuwa ni
Mimi nakwambia Kabange ni maki ni ile
Brisi
mpango wa umoja.
20% ya Bahutu yenye walitoka Burundi.
munanikata, mwachileni baoneshe plan B yenyewe ilikuwa.
Mimosa,
Yes.
Mimosa, niache nikuoneshe plan B.
Mimosa,
Sawa
Niache nikuoneshe plan B.
taratibu, twende polepole juu tusaidiane,
Sawa Kabange.
Unaona mu politique tout peut se faire, tout peut se faire mu politique.
polepole tu.
Naisha kupatia mfano ya Buyoya gisa alipigaka coup d'etat. Niende sasa mwabale Red Tabara. Red Tabara iko 85% ni Batusi ndio biko amo. Balivuka Kongo. Mission ilikuwa ni nini? Mission ilikuwa kufanyike génocide yenye Umoja wa Mataifa itaonekana kama Banyamulenge wanauiwa ili Sud Kivu na Nord Kivu ikuwe État. Njo plan B ilikuwa bale ba Red Tabara balikuwa nakuya njo kufanya génocide, après benye batabakia babakie, inchi igabuliwe kwa kusema kwamba kuko peuple yenye iko maltraité, kuko peuple yenye banisha fanya génocide. Unaona, njo ilikuwa plan ya Red Tabara. Kwa hiyo hiyo plan B hiyo sasa inafika inakuwa inaéchapper. Kwa hiyo banajiunga na bamaimai juu ya nini? Ile plan iko mchini juu politicians anaongeaka juu chini iko na vingine.
Kabange, Kabange, nikuulize swali.
Ile sasa utaniuliza,
Ah, ah, mwe bawili mulisha kupandisha, mwache tu, tutaenda polepole.
utaniuliza, subiri kidogo. Kwa hiyo mu plan B ilikuwa ni kufanya génocide ya Banilotike Banyamulenge pour que nchi ianze kwa katio kuanzia Sud Kivu na Nord Kivu. Ndio ilikuwa plan B hiyo.
Kwa Mheshimiwa Rais Kagame ile hapana.
Ndio maana leo,
Ah, ah, hapana, Kabange, oh, maliza basi.
acha nimalize, acha nimalize. So unaona hapa kama tuko leo kuko échec, unajua échec ni ya nini? Angleterre ilitumaka batu délégation Rwanda. Rwanda ikaonyesha kama kuko Batusi Banilotike benye biko maltraité. Juu Rwanda ilikuwa nasemaka Batusi ba Kongo biko maltraité. Angleterre ikatuma batu. Njo sasa balitaka kubakatia inchi hapa, niko nakupatia sasa plan B yenye ilikuwa ya mwisho. Kufika ikaonekana baoneshe kama gouvernement ya Rwanda itoshe wapi kwenye Wanyamulenge baliuiwa au Banilotike kuanzia Nord Kivu mpaka Sud Kivu, ni fasi gani kwenye balizikwa. Unasikia? Ile ikashindikana, Rwanda ikashindwa kuishindikana juu babapatie nchi sasa. Ya pili ilikuwa ni FDLR, bakabauliza utuoneshe wapi kwenye FDLR ngapi unishaka kuikamata. Njo ukaona hapo bawilingoma banatia batu mu mastade asemi ni bautu uko na barudisha Rwanda. Ni hii mission ndio yenye ilikuwa hii.
Lakini yote hii mbili ilishindikana, hakuna benye serikali ya Mheshimiwa Paul Kagame iliweza kuprouver kwa ile delegation.
Kabange, naweza nikakuuliza swali kidogo?
Ah, ah, Kabange,
Utaongea, utaongea, utaongea,
Unaweza ukatupatia fact, unaweza
acha kwanza Kabange amalize.
utaongea, mimi naenda maliza, narukia hapo, narukia hapo,
ukatuletea fact.
Yakabangi akimaliza na mimi ndaweza mkomplete kidogo.
sikutaka kusema vyote. Kwa hiyo ndio maana uliona hivi kama uko nasikia Rwanda baitoshi ilishindwaka kuprouver na sasa ilishindwa kuprouver, ndio masanction ikianza kuangukia Angleterre na sanctionne, Ujerumani na sanctionne juu balishindwaka kuprouver, lakini bangeliprouver genocide ya banilotike Mkongo. Nilotike alikuwa nakamata ile Kongo ilikuwa nakamatiwa Sud Kivu, Nord Kivu.
Kabange,
Na njoo unaona
Umemaliza Kabange?
Ingelikuwa annexe ku Rwanda, wale ingelikuwa Republique du Kivu na
Kabange, Kabange,
ah,
banilotike ndio benye banasimamia. Mimi namaliza hapo, ndio ilikuwa
ni,
Kabange,
plan B hiyo.
nililomba ni komplete kidogo, nililomba ni komplete.
Kabange, acha nikuulize swali haujasaulika. Kabange, hapo uko naongea na peu près de 100,000, tuko naongea na watu wanapita 100.
Acha kwanza baba, utakomplete après maybe.
Kabange, uko naongea maneno hapa ndo Musa iko hapa iko ku video. Hiyo vitu vinaandikiwa wapi? We mwenyewe Mkongo mzima ndo unajua hiyo information. Vinaandikiwa wapi?
Hapana, Brice, sorry ni mukomplete.
Upatie hapa, upatie baba Musa tubisome tuvione. Hiyo
Brice,
Brice, sorry ni mukomplete.
historia ya Uingereza kuja kukata Kongo
Yakabangi, unaona hivi yenye uko
Brice,
ulisomaga wapi?
naongea, hivi vitu vyenye uko
Brice.
Kabange singesema ni Kibira kama kwa kulikuwa
naongea.
Ah, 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 ah,
katikati ya Burundi
Ndio.
kelele mbone zinaingia namo.
kwa Kibira. Huko venye balenda Rwanda wenyewe wakakia mkibira. Ni
Ndiyo mimi najua hiyo, sikukatalia nani Mimoza.
Ndio Kabange. Ile 15% ndio.
Sikukatala na hiyo ulisema ni kweli, kuko wenye walibakia mkibira.
Bimoza, Bimoza.
Yes,
Eh bwana, na wewe uko mbio. Kabange,
Wewe uko na sauti kubwa.
Tuko no dada, tuko naongea nchi.
Kabange, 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 Kabange.
Tuko naongea nchi dada.
Nasikia si Mimoza kama naongea, ndio maana ninyamaza.
Ah, nilikuwa nakuuliza hivi. Ah, unaangalia mupolitike sagisi unasema politike hiyo umeongelea muko amo right na muko amo something wrong.
Kuna right iko pale daro da.
Ngoya kwanza kaka, ngoya kwanza.
Mtu anaongea santima vitu kama vivilote sijui.
Acha kwanza mi niongee na Kabange polepole polepole, kumoto tuende polepole, batu nikuelewe.